Kuna kushindwa na kuweza, kuna kukosea na kupatia, kuna kukata tamaa na kupata nguvu.
Okay. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mpaka mtu ananiona leo niko hapa na hii miaka 10 yote au miaka ni zaidi ya 10, lakini mpaka mtu ananiona nilipo leo ni kuna vitu vingi vimetokea vimenifanya niwe hapa leo.
Mm. Yeah.
Visingekuwepo vitu, I mean, hivyo vitu visingetokea, inawezekana nisingekuwa hapa leo.
Mm. Yeah.
Lakini vitu vingine vilitokea ambavyo viliniumiza, vilinitoa machozi, lakini vilitokea kwa makusudi ili nipate nguvu ya kwenda mbele. Kuna kudharaulika hapo katikati, kuna kukataliwa, kuna kuambiwa hujui, huwezi.
Mm.
Lakini hayo yote ukiambiwa neno kama hilo linakupa bidii ya kwamba kwa nini siwezi?
Mm.
Unaongeza bidii, unaongeza ujasiri, unaongeza nguvu, unaongeza ubunifu, unafika mahali fulani.
Mm.
Kwa hiyo kuna kutukanwa, kuna kusemwa, kuna vitu vingi ambavyo vinakufanya uwe mtu sahihi na mtu bora huko mbele.
Hongera sana.
Nashukuru.
Tuambie Paul Clement nje ya Yesu angekuwaje? Maana
Kwa kweli sitaki hata kujua.
ehe,
Sitaki hata kujua ningekuwaje. Lakini sitaki yani sijui, lakini sitaki hata kuwaza kwa sababu ningekuwa kitu cha ajabu sana.
hutaki hata kuwaza.
Inawezekana ningekuwa na maisha mazuri lakini ningekuwa mtu wa ajabu.
Kituko. Mm, kweli. Mm.
Kwa sababu unajua maisha nje ya Yesu, hata kama ukiwa na fedha, hata ukiwa na mali, hata ukiwa na utajiri, ukiwa na fedha na vitu vingi, ukiwa nje ya Yesu, nje ya wokovu au nje ya Kristo, kwa kweli ni kama zile hela hazikusaidii.
Mm. Mm. Yeah.
Hazikusaidii kwa sababu tuna tarajio kubwa au tuna tumaini kubwa la kwamba kuna maisha baada ya hapa.
Mhm. Mm.
Unajua?
Yeah.
Sasa je, maisha yako baada ya hapa yatakuwa wapi? Ni milele pamoja na Kristo ama ni milele jehanamu?
Mhm. Mhm.
Ni milele nje na Kristo. Kwa hiyo ni vitu vya kuwaza, ni vitu vya kufikiria, lakini pia si kwa sababu tuna fedha hapa tulipo, sio kwa sababu tuna fedha nyingi, lakini kwa sababu tuna amani ya Kristo.
Mm.
Kwa sababu watu wengi wanazo fedha lakini hawana amani.
Yeah, man. Yeah.
Wanazo fedha lakini hawana tumaini.
Mm.
Umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tuna amani ya Kristo, yani tuna fedha tunazo na tutakuwa nazo nyingi, na tuna amani ndani ya Kristo, na tuna kila kitu ndani ya Kristo.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo tuna raha na tuna tumaini.
Mm.
Yaani unajua ile mtu anakuambia akiamka asubuhi akikosa hela anakosa raha.
Eh. Yeah. Kabisa.
Lakini mimi nikiamka asubuhi hata kama
Mm.